Naam, kama alivyozungumza MC, na presentation hapa kwa ajili ya kutengeneza malengo, kutengeneza magoli. So kama utakuwa unafuatilia mpira wa miguu, utakuwa unajua kwenye mpira wa miguu watu wanatafutaga magoli. Magoli ni malengo. Malengo yale yapo mawili, una lengo la upande huu na lengo la upande huu. Kwa hiyo wakati mnashambulia, mnacheza mpira wa miguu, mnatakiwa mhakikishe magoli yenu hayaharibiki, lakini na nyinyi mnafikia magoli yale mengine ya upande mwingine. So kwenye mpira wa miguu kunakuwa na vitu vitatu. La kwanza ni hilo goli. Lakini jambo la pili huwa ni team. Yaani timu ya watu ambao wanakuwa nayo wakusaidia kufikia lile lengo. Alafu jambo la tatu huwaga ni wapinzani. Wapinzani nini? Wapinzani kazi yao ni kukuzuia wewe kufikia lile lengo. Hizo ndo vitu vya msingi kwenye pitch. Nje ya pitch kuna watu wanakushabikia na kuna wengine wanakuzomea wakati unaelekea kwenye kufikia nini? Lengo lako. Lakini pia unakuwa na mentor nje ambaye ni kocha, ambaye yeye kazi yake kuhakikisha kwamba wewe unakwenda kwenye njia sahihi. Sawa. So leo nataka tuone magoli kwenye mambo ya kifedha. Je, na sisi tunaweza tukafikia magoli vipi kama watu wa mpira wa miguu wanavyopambana kufikia magoli yao, na sisi magoli yetu tunaweza tukafikiaje? So mimi naitwa Abdallah Ndele. Nimesoma Islamic Banking, Finance and International Business kwa level ya masters, na nimefanya accounting kwenye level ya degree, na kampuni ya Taksim Advisory ambayo tunafanya activities mbalimbali kama ambavyo nimeziorodhesha hapa. Tunafanya takaful, nakata bima, lakini tunafanya advisory ya sheria, tunafanya trainings kama ambayo tunatarajia kufanya tarehe 17 inshallah hapa hapa. Lakini pia tunafanya masterclass na mfano wa hiyo, lakini tunafanya bootcamp na mentorship pamoja na product mpya ambayo tunafanya sasa hivi ya portfolio management kwa watu ambao wana hela. Kuna baadhi ya watu ambao tumeshaanza kuwafanyia. So bila shaka wengi tutakuwa tumeshakutana na hichi kitu. Whether umeshawahi kutumia pesa yote alafu ukajiuliza imekwenda wapi, si ndivyo eh? Au kuna kitu unakitaka lakini unaona kabisa hauwezi kukifikia kwa sababu hauna savings za uhakika. Au inawezekana pia hujawahi kukutana na mtu akakufundisha au akakuelekeza namna gani unaweza ukasave pesa zako. So wewe tu from nowhere umeingia chuoni, umeelewa yani, au umemaliza chuo, umeingia mtaani, umekutana na mazingira, unaishi hivyo hivyo na flow. Au ulipofika chuoni ukapewa boom, ukawa tu unanunua nguo, unakula kidogo, yani unaishi tu katika namna ambayo hauna elimu yoyote. Sawa, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeah, so wataalamu wanasema ni kwamba wanasema asilimia 73 ya vijana wanatamani kama wangeweza kufanya saving before. Na hata mimi na wewe hapa inawezekana tuko hapa ndani, kuna mtu anatamani, anasema kama ningeweza kufanya saving wakati miaka mitatu nyuma, sasa wewe ningekuwa nishanunua kitu fulani. Wengi wanawaza hivyo. Na mwingine anaweza kutamani akasema hata mwezi uliopita ningesave ile pesa yangu ningeweza kufanya hivyo. Na mwingine akipata pesa anabadilika kabisa na kuwa sio mtu yule yule. So kwa nini tunatakiwa tutengeneze malengo kwenye mambo ya kifedha? Kwanza lazima tujue kwamba tunatakiwa kuwa na purpose, lakini pia kuwa na direction. Kwamba kitu gani ambacho wewe kinachokufanya uweze kuwepo, lakini pia wapi ambapo unakwenda, direction yako ni ipi. Then kubadilisha zile ndoto zetu kubwa kuwa ni yani ni steps ambazo zinafikika. Kwa mfano mtu mwingine ana ndoto kubwa, kwa mfano mimi ndoto yangu mnajua nataka kununua hali ya Anaconda. Umeelewa? Sasa kuibadilisha hali ya Anaconda, umeelewa, kuwa ni achievable step, unatakiwa uwe na malengo. Lakini pia kutengeneza tabia na kujitengenezea uhuru. Kwa sababu kama hauwezi kuwa na kuset malengo yako kwenye mambo ya kifedha, utakuwa hauna tabia ya mambo ya kifedha, lakini pia hautakuwa huru. Utakuwa ni mtu fulani ambaye muda wote either una madeni mengi au una maisha fulani ambayo hayaeleweki. Lakini jambo lingine la muhimu ni kwamba sisi tunataka tutengeneze kitu ambacho ni cha halali. Kama maisha yetu yawe ya halali, yawe ethical, basi lazima tujue namna gani ambavyo tunapata elimu kwanza ya kifedha, namna gani ambavyo tunatengeneza malengo yetu. So malengo katika umri wetu mara nyingi kwenye financial goals inawezekana zikawa katika maeneo haya. Inawezekana ikawa tunataka tutengeneze emergency fund. Wangapi humu ndani wana emergency fund? Mtu asema bana, mimi na 100,000 hii ni kwa ajili ya emergency. Ikitokea tatizo ndo natumiaga hii. Tatizo la mwisho kabisa. Onyeshe mkono. Najua hela umaliza Morogoro. Hii ni tatizo moja kubwa sana la vijana. Ni kwamba wengi wetu hatunaga emergency fund. Anapotokea tatizo ndipo unaanza kutafuta sasa watu. Oya, hebu nitumie hapa ninunue umeme. Kuna wakati umeme unakatika usiku, shilingi 2000 mtu anaomba, nitumie 2000 ninunue umeme. Umeelewa? Hiyo ipo inatokea hivyo. Na sometimes mtu anadhani kuwa na emergency funds ni kuwa na hela kwenye simu au kuwa na hela kwenye account.
Ushakutana situation una hela kwenye simu na kwenye account na uwezi na unakuwa hauna hela. Umeelewa eh? Inatokea kitu kama hiko. Hela mnakumbuka wakati wa Oktoba ilivyokuwa. Walikuwa na cash ndio walikuwa na hela. Sawa. Lakini pia kuna mwingine anataka kununua vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, tupo hapa vijana, kuna mwingine ana kompyuta yake ambayo anaona kabisa hii kompyuta inamsumbua. Anataka anunue kompyuta ya kutouch kama ya kwangu. Umeelewa? Kama anataka yeye ni goal yake, mimi tayari ninayo. Lakini yeye ni lengo lake. Umeelewa? Lakini mwingine anataka anunue labda, anataka anunue tablet. Mwingine anataka kununua iPhone. Umeelewa? Yaani ni vitu vidogo vidogo. Vijana nazungumzia. Wengi mara yetu waga ni hivyo. Lakini kuna mwingine anasema yeye atakuanzisha nini? Kuanzisha biashara. Ameajiriwa tayari labda, lakini ana lengo lake hilo kwamba mimi bwana, mimi naona hii kazi kama ilipi, watu walikuwa nje ya kwenye ajira ndio wanaofaidi. Wako free, wana uhuru, yani wanafanya wanapata faida yao wenyewe. Hilo ndio lengo lake yeye. Anataka kwamba yeye aanzishe biashara chake, whether biashara itakuwa inafanya ina operate wakati mwenyewe yupo kwenye ajira au ana mpango wake, sasa mimi nimeajiriwa miaka 5 inaacha kazi, nenda kujiajiri mwenyewe, njoo mtaani uone. Umeona? Lakini mwingine inawezekana anataka kununua usafiri. Sawa, anataka apate ka vitu chake kadogo dogo, umeelewa? Au ka ST yake, hilo ndo lengo lake. Wewe mwingine anataka kama mimi sasa nataka upate hali ya Anaconda, umeelewa? Inawezekana ikawa ni sehemu ya malengo yako. Vijana wengine wanataka kumiliki ardhi. Wapo vijana wengine yeye umwambie kitu kuhusiana na mambo ya ardhi, sawa, na mambo ya kujenga. Nyinyi hata mfanyeje, ukiambia uwekezaji anazungumzia ardhi na kujenga. Hapa ana ardhi Kigamboni, ana ardhi yani pande ile Dar es Salaam inayozunguka yote yeye ana ardhi yani. Mkuranga anayo, Kisarawe anayo, Bagamoyo anayo, Kibaha anayo, yani kote anakuwa amezunguka Dar es Salaam. Hiyo ndo faida yake. Ila kuna mwingine anasema mimi sitaki ardhi, mimi nataka apartment. Kuna gorofa linajengwa hapa Morocco Square, nanunua apartment nafanya kama hivyo. Ni malengo ya baadhi ya vijana. Wengine sasa wanataka kuinvest. Sawa, anataka kuinvest pesa yake aweke kwenye sukuk au aende akainvest kwenye fixed deposit accounts za mudharaba, au anataka kununua shares, halal stocks, awekeze pesa yake pale, maisha yanaendelea, yeye anafanya mambo yake mengine. So vijana wengi tuna operate hapa. Na wengine wana mengine ambayo hapa siwezi singeweza kuyaweka. Lakini katika Uislamu Mwenyezi Mungu anatuambia fa idha qudiyat salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sawa, kutafuta pesa sio tatizo. Na tumeambiwa kwamba swala inaponadiwa idha nudiya salat, na tunaambiwaje? Fasau ila dhikrillah. Si ndivyo? Tufanye haraka kwenda kufanyaje? Kwenda kufanyia kazi. Tuache sasa, wanasema tunaambiwa tuache tufanyaje? Kununua, kufanya biashara. Lakini inapoisha ile shughuli, swala inapoisha, sawa, tutawanyike. Sio mtu asimame msini anambie naomba dakika 5 kwanza kidogo. Akimaliza 5 kuja mwingine anasema 10 nyingine, matangazo yanakuwa mengi. Fantashiru, tukatafute nini? Tukatafute pesa ili tuweze kufikia malengo yetu ya nini? Ya kifedha. Lakini pia wakati tunapata hiyo vitu lazima ili tuwe na malengo. Mwenyezi Mungu anatuambia tunatakiwa tuwe na malengo. Ndio maana anasema hakika ya innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, si ndivyo? Hakika ya watu wanaofanya ubadhirifu, sawa, watu ambao wanatumia mali zao ovyo bila kuwa na malengo, hawa wao ni kama marafiki, ni kama ndugu wa nani? Ndugu wa Ibilisi, sawa. Kwa hiyo lazima uwe na malengo. Unatafuta pesa lakini unatakiwa uwe na malengo, kwa sababu la sivyo utaingia kwenye hili kundi. Lakini pia Mwenyezi Mungu pia anatukumbusha kwamba hata wewe ukisema bwana, mimi hapa duniani nipo tu, natafuta pepo. Sawa, kwa hiyo sina chochote, sina lengo lolote la kifedha hapa duniani ambalo nataka niliweke. Hapana. Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, wabitaki fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Umeelewa? Mwisho kuna malizia kwamba wala tansa nasibaka minad dunya. Usisahau fungu lako la wapi? La duniani. Kwamba hata kama wewe unatafuta akhira, sawa, lakini kuna fungu la duniani, maisha yako ya duniani, sawa, ile wasaa uipate. Na Mtume salama ametufundisha wasaa ni kuwa na jirani mzuri, sawa, kuwa na nyumba ambayo ina wasaa, kuwa na kipando, si ndivyo? Alafu kuna kitu gani kingine Sheikh Khidri cha nne? Kuwa na mke mwema. Sasa wewe kuwa na vitu vyote vitatu alafu mke asiwe mwema, utaona. So malengo kitaalamu tunataka tunaweka katika mafungu ya matatu. Ni short term, malengo ya muda mfupi, lakini pia tunakuwa na medium term, sawa, au mid term, malengo ya katikati, lakini pia tunakuwa na malengo ya muda mrefu. Sawa. Sisi hapa wengi hapa, mheshimiwa mgeni rasmi, age yetu tukimuondoa Sheikh Khidri labda na brother Kitambi, wengi hapa hata nadhani hata brother Shobeza ndio tunatafuta 40 40. Si kama Kitambi kafika 40, lakini wengi ndio tunatafuta 40. Sasa unajua ukiwa kwenye hii level ya tatu hii ngazi ya tatu, mara nyingi sana malengo ya huku waga hayapo. Sawa, huku waga tufiki. Mara nyingi sisi waga tunaishaga hapa kwenye kutafuta vitu vidogo vidogo. Ila ukifika kwenye 40 pale ndio unaanza kufikiria kwamba kuna kustafu, kwa sababu unaona kabisa miaka imebakia 20.
Unaanza kufikiria kwenye malengo ya muda mrefu zaidi. Kwa hivyo, lakini kitaalamu unatakiwa tuwe na malengo ya muda, malengo yako unayotengeneza kifedha, uwe na malengo ya muda mfupi. Kwa mfano, na malengo ya mwaka mmoja, nataka kununua kitu fulani. Haya ni malengo ya mwaka. Sawa. Then na malengo ya kati na kati, mfano ndani ya miaka 5, miaka 3 nakuwa hapa katikati. Sasa hivi nimesoma, nina degree, lakini naona kabisa natakiwa nipate masters ili nipandishe hadhi yangu kitaaluma. So hii masters nitaisoma ndani ya hii miaka 5. Napambana nayo, nitakusanya pesa, nitahakikisha nimeachieve. Lakini pia nataka nianzishe biashara. Sasa hivi ndo nimeajiriwa mwaka wa kwanza, then nitakaa kwenye ajira kwa kipindi cha miaka 3. Then mwaka wa 4 nitaanzisha biashara ya pembeni. Hii biashara ikilipa, baada ya miaka 3 mingine nitafanyaje? Nitatoka kwenye ajira, niende nikafanyaje, nikaanzishe, nikasomea ile biashara yangu. Kwa hiyo haya ni malengo ambayo wengi tunakuwa nayo. Kwa kununua ardhi vile vile. Sasa hivi ardhi unaweza kununua kwa hata kupitia kulipa kidogo kidogo mfano wake, si ndivyo? Kwanza ukaenda benki, mfano maana benki ukaenda ukamwambia mimi nataka murabaha, sawa, ukapewa murabaha wa ardhi au murabaha wa nyumba, then ukaanza kumiliki nyumba taratibu taratibu. So kusafiri vile vile. Bahati mbaya sisi vijana wa Kitanzania kusafiri ni mtihani. Hata kusafiri tu nchini kwetu hapa tukiulizana wangapi wameshafika Ngorongoro hapa tu hakuna. Wengi utakuta watatu wanne. Wangapi wameshafika Kilimanjaro? Hakuna. Sikwambii kusafiri kwenda nje ndo kabisa. Lakini kwenye dini tunafundishwa na sisi kwamba tunatakiwa tusafiri ili tukaone dunia jinsi ilivyo. Kwa hiyo pia ni sehemu ya malengo ambayo unaweza kufanyaje ukajiwekea malengo ya ndani ya muda mfupi. Sasa hivi kuna kusafiri kwenda kuflex umra. Au nasemaje Sheikh Twaha, si ndivyo? Watu wanasafiri kwenda umra kwa dola 1200 na vitu kama hivyo, unaweza kutengeneza malengo yako ya staili hiyo. Lakini pia sio mbaya tuwe na malengo ya muda mrefu. Na malengo hayo inawezekana ukasema mimi nataka nijenge nyumba, ni malengo ya muda mrefu. Malengo ya kujenga nyumba yanaweza kutofautiana, inategemea na kipato unachokipata, si ndivyo? Lakini kwa nini naweka malengo ya muda mrefu? Kwa sababu mara nyingi ukikimbilia kwenye kujenga nyumba, kuna baadhi ya watu wana discourage swala la kukimbilia kujenga nyumba kwa sababu wanaona kama ni kupoteza nini? Kupoteza pesa. Pesa ambayo ungeweza kuiweka sehemu ikafanya kitu na kimbia kwenda kujenga nyumba. So unaweza kutumia structure nyingine. Kwa mfano unaweza katika benki za Kiislamu ukapata ile diminishing musharaka. Sawa, ukawa wewe umehamia kwenye nyumba au nyumba imeshanunuliwa, unalipa kidogo kidogo, baada ya muda unafanyaje? Unaimiliki. Baada ya kwanza stress za kutafuta kiwanja, uwe utafute mafundi, ufikirie na michanga. Wakati wenzako wanajenga biashara, wewe unanunua michanga na matofali, itakuchosha. Lakini unaweza ukaanza kutengeneza zile savings zako za kustaafu na vitu kama hivyo. Lakini pia lengo lako likawa kama mimi nikifika miaka 40, sawa, na staff. Mimi nishakutana na mtu amestaafu na miaka 45. Kwa ameshajiweka vizuri, hataki tena kufanya kazi muda huo, kazi ile za kuajiriwa, amestaafu. Sawa. Lakini unaweza ukafikia kustaafu miaka 60 pia lazima uwe umejiandaa vizuri kwenye independence, kwa sababu inawezekana hiyo nani yako isikutoshe. So pia kuna kuinvest na kukua vile vile. Yeah, so malengo pia yanatakiwa yawe smart. Malengo ya kifedha yanatakiwa yawe smart, yawe specific. Sawa, useme tu mimi nataka nifanye kitu fulani, kitu gani? Lazima yawe specific, lakini yawe na uwezo wa kupimika, yawe measurable. Kwa nataka nimiliki labda 500,000 au nataka nimiliki milioni 4 ndani ya mwaka, inajulikana milioni 4 ndio ambayo unafanyaje, unaitafuta. Lakini pia yawe achievable, yanaweza kufikika. Sawa, na yawe relevant. Sawa, ni kitu ambacho ni halisi ambacho yani kinaingia kwenye akili. Then yawe na muda, sawa, ndani ya mwaka, miaka 3, miaka 5 ndio malengo yanatakiwa ufanyaje, unatakiwa uyatengeneze. Kuna mtaalamu mmoja yeye aliwekaga hii sheria akasema 50 30 20. Tunapotengeneza malengo yetu ya kifedha, tunapopata kile kipato chetu ili tuweze kufikia malengo yetu, tugawanye kipato chetu kwenye haya maeneo matatu. Eneo la kwanza 50% ambayo tunaweka needs. Sawa, eneo la pili ni 30% ambayo tunaweka wants, na eneo la tatu ni 20% ambayo tuna save ili kuweza kufikia nini? Kufikia malengo yetu. Kwa hiyo kwenye 50% utalipa kama ni renti, utalipa kama ni chakula, unalipia transport, unalipia bills na vitu kama hivyo. Nilikabidhiwa, nilikuwa nimepewa kazi ya kusimamia fedha za msikiti. Sasa jambo la kwanza nikawauliza, umeme mnanunuaje? Wakaniambia umeme sisi tunanunua kila ukiisha. Nikamwambia na kwenye akaunti mna shilingi ngapi? Kwenye akaunti na milioni 3. Kwa nini mnanunua umeme kila ukiisha? Kwani kwa mwezi mnatumia umeme wa shilingi ngapi? Tunatumia umeme wa 200,000, 210,000. Sasa tununue umeme wa 200,000 tuweke. Kwa nini tusinunue umeme wa 200,000 tukaweke kwenye akaunti ya msikiti? Watu wakinunua waumini, si unaongezekea, kwani kuna tatizo? Hakuna shida. The same kwenye maisha yetu ya kawaida. Kuna vitu ambavyo ukipata pesa, unapopata pesa, unaweza ukavinunua vitu kwa pamoja. Kwa mfano umeme unaweza ukanunua kabisa. Kwa mimi nyumbani kwangu natumiaga umeme wa 50,000. Unanunua umeme wa 50,000. Chakula, unaweza kununua chakula cha 300,000. Sawa, umenunua si mchele, umefanya vitu gani hivi na unaweka kabisa ndani.
The same na rent yako unaiweka pembeni, umetulia. Alafu unaenda kwenye zile sasa, unataka sasa kumtoa mkeo out mwende City Mall. Umeelewa? Ndio unakuja hapa sasa. Sio hela ya huku ndio uende ukamtoe mkeo out. Hapana, unakuja kwenye ile asilimia ngapi? Asilimia 30 ya kipato chako. Alafu asilimia 20 hii ndio tunaweka kwa ajili ya kufanya ya kutimiza malengo yetu ambayo tunaenda kufanya, tunaenda kusave. Tuna save, lakini wakati tuna save tukiwa tuna akili, kwa sababu siku hizi hatusave tu kwenye vibubu. Sawa, unaweza ukasave kwa pesa ya emergency ya haraka haraka nayo ndani, lakini ninapoenda kusave kwenye labda kwenye account ya benki, nikienda kwenye benki ya Kiislamu naambia nipeni mudharaba account ambayo ni fixed deposit. Sawa, nitaweka pesa yangu hapa ndani ya miezi 6. Sawa. Kwa hiyo wakati pesa imekaa pale, lakini kuna kitu kinafanyaje? Unaweza ukapata return. Ya, kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya njia za kufanya. Sasa katika Uislamu wataalamu wa makasidi sheria Imam Shatibi aliweka hivi vitu vitatu. Nimependa nivishare hapa ili tuweze kuona umuhimu wake. Aliweka vitu vya dharurati. Yaani katika mambo ya kimaisha, mambo ya kisheria, kuna vitu vya dharurati. Dharurati ni yale mambo ambayo yani wewe usipoyapata unaweza kufanyaje? Unaweza ukafa. Yaani ndio tunasema haya ni mambo ya dharura. Kwamba unavyopata income yako, kuna mambo inabidi uyafanye kwa haraka. Sawa? Uyakimbilie, ni mambo tunasema mambo ya dharura. Kwa hiyo mtu akamwambia bwana hii ni dharura. Dharura maana yake kwenye sheria ni kitu ambacho usipokifanya ni necessity, maana yake unaweza kufanyaje? Ukacollapse, unaweza ukafa. Sawa, kwa mfano ni chakula, usipokula iko chakula unakufa, au matibabu usifanye kufanyaje? Unakufa. Lakini kitu kingine kinaitwa needs, hajiati, mambo ya haja. Sawa? Ndo mfano alitolea mfano mambo ya kama vile kuoa. Kuoa kuna wakati ni haja, lakini kuna level ikifikia inakuwa ni dharura. Sawa, kijana amekaa muda mrefu mpaka yeye huyu sasa ishakuwa dharura. Inabidi afanyaje? Aoe. Umeelewa? Lakini kuna mambo mengine wakasema ni mambo ya luxury, tahsiniyati, sawa? Ni mambo ya luxurious. Umeelewa? Haya ni mambo ambayo ni yapo tunayafanya, sawa, ili tu kuweza kufikia yani kama yani ku please nafsi zetu. Sawa? Kwa hivyo hata kwenye sheria ya dini kuna mambo ambayo ni ya haraka sana yanatakiwa yafanywe, ni dharura. Kuna mambo mengine ni yale ya kawaida, na kuna mambo ambayo ni tunasema ni luxurious. Na vile vile wataalamu wengine wakaweka kuna duniawi, kuna akhirawi na kuna ijtimai. Maana kuna mambo ambayo ni ya kijamii, kuna mambo ya akhira na kuna mambo ya kidunia. Kwa hiyo hata malengo tunayotengeneza lazima tujue kwamba wakati natengeneza malengo ya kidunia natakiwa pia nijue kuna malengo ya akhira. Sawa, kwa mfano mimi nina lengo la kujenga nyumba, lakini nimeshajenga labda na nyumba moja ya kawaida, lakini nataka nijenge nyumba luxury. Lakini swali linakuja, ushawahi kwenda kuhiji? Maana unataka kujenga nyumba milioni 50, lakini una lengo la kwenda kuhiji ambapo gharama yake labda ni milioni 20 na vitu kama hivyo. Kwa lazima ujue. Lakini pia kuna mambo mengine ni mambo ya kijamii, mambo ya pamoja. Lazima pia nayo haya uweze kufanyaje, uweze kuyazingatia katika malengo yako ya kifedha. So mistake ambayo tunaifanya mara nyingi sisi kwenye kutengeneza malengo yetu ni kwamba hatunaga malengo ambayo tumeandika. Sasa hivi hapa tukiulizana mfano, nani ambaye lengo lake ameliandika sehemu? Wengi hatuna, kwamba anataka kuachieve kitu gani mwaka huu. Tuna flow na maisha. Kitu pekee ambacho tunakijua lazima tukilipie ni kodi, kwa sababu mwenye nyumba, la sivyo kitawaka, si ndivyo? Chakula kwa sababu nyumbani lazima wale. Lakini yale mambo mengine ambayo tungetengenezea malengo hayapo na tujaandika sehemu yote. Lakini pia sisi tunatumia, sawa, kabla ya kusave. Wataalamu wanasema kwanza inabidi ufanyeje? Usave ile asilimia 20 weka pembeni. Alafu hii 80 ndo ufanye yale ambayo tufanyeje tumeona pale. Lakini pia jambo lingine, wewe unajifananisha na mtu mwingine, unajifananisha na Isa, unajifananisha na Cholo kwamba yeye anavyoishi na unataka uishi hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa kuwa yeye ana gari aina hii na unataka kununua gari kama hiyo. Pia nao ni mtihani mwingine. Na ile tatizo lingine kama nilivyosema mwanzo, hatuna emergency fund na tuna give up after one slip, yani missing one month doesn't raise your goal, just keep going. Kuna kipindi kinaitwa kipindi cha ububu. Yani unapoamua kubadilika. Kuna siku moja kwa mfano ukisema mimi nataka ni kila siku ninaamka saa 10 na swali. Kuna siku moja utalala utapitiliza. Bahati mbaya watu wengi ile siku anapitiliza anasema basi mimi siwezi tena. Anaacha. Kumbe unatakiwa ukitokea umekosea urudi tena katika lile lengo lako. Then tuna malengo ambayo yako too vague. Ndio kama mimi nazungumza hapa mfano nataka kumiliki hali ya Anaconda ya milioni 70. Mimi kumbe ningeweza kuweka lengo la kumiliki Vitz kwanza, ningeanzia kwenye hilo lengo, kwenye lengo dogo dogo. So huo ni mfano wake. So nini tufanye? Tuandike malengo yetu haya ya kifedha. Kila mtu anote, una malengo gani mimi nataka kwa mwaka? Ya muda mfupi ni haya hapa, ya muda mrefu ni haya, na ya muda mrefu zaidi ni haya hapa. Then kila wiki tuna track yale malengo yetu. Alafu kisha hapo una automate zile savings zako. Kwa mfano unaweza ukaweka standing order. Kwa bwana, mimi katika pesa yangu ninayopokea naomba hiki kiasi cha pesa kikatwe moja kwa moja na benki yangu ambayo nafanyia saving. Sawa, badala ya kuwa unafikiria kila siku uende ukaweke hela, unawapa benki, una authorize kwamba wao wanakata kwenye ile pesa yako, wanaingiza kwenye account fulani ambayo unaifanyia saving. Ukipata mafanikio, ukifanikiwa kwenye kitu kimoja, Basi furahia. Sawa, jipongeze, nunua ice cream, kula. Lakini pia tafuta mtu ambaye atakukumbusha majukumu. Mimi bahati nzuri kwenye mambo yangu ya content ninaye Twaa. Umeelewa, ambaye ananikumbusha kwamba bwana hujaposti, hujafanya kitu fulani. Sawa, tafuta mtu ambaye atakuwekea hizo accountability. So tukifanya hivyo, tukiwa na malengo tumeandika na kuna mtu ambaye anajua malengo yetu. Kwa mfano mkeo, umemwambia mkeo, nataka tujenge baada ya miaka 3. Yeye ndo atakuwa anakukumbusha. Na unajua wanawake kwenye mambo ya kujenga wanakuwa very sensitive. Umeelewa? Lakini mkifanikiwa wewe na familia yako na mna celebrate. Then zile savings unafanya una automatic, kwa sababu sometimes unaweza ukapokea pesa alafu ndo ile wanasema ukipokea hela, ukiwa na hela, ibilisi anawaambia ndugu zako kwamba ashapata hela. Ndio unaanza kupiga simu, bibi kameza shoka, ndio kipindi hiki. Kwa hiyo ukiweza ku automate vitu vikawa vifiki kwenye mikono yako inakuwa ni bora zaidi, lakini kutrack. Kwa nini tuna track weekly? Kwa sababu tunataka tu track ndani ya muda mfupi ili iwe rahisi kuweza kujua. Yeah, so kwa sababu muda umeisha, hii ni challenge ambayo ipo, unaweza ukaifanya, ambayo almost vitu vingi ni vile ambavyo nimeweza kuvizungumzia. Vile vitu vitano vya muhimu vya kukumbuka: andika ya malengo yawe smart, gawanya kipato chako kwenye hii 50 30 20, alafu kisha hapo anza taratibu. Usubirie mpaka uwe na milioni. Hili ni tatizo kubwa ambalo tulikuwa nalo. Kuna mtu anasema ili mimi nianze kusave, mshahara wangu ufike 1,500,000 ndio nitaanza kuwa na save. Kumbe hiyo unapokea 700,000, 770,000, ungeweza kusave shilingi 70,000, umeelewa? Alafu ile nyingine ungekaa ungetumia hii principle, ungechukua asilimia 20 ungesave. Kuna siku utakuja utakuta ni kitu kikubwa. The same naambia watu wananunuaga shares. Nunua share hata 10 10, siku nunua 10 inaruhusiwa. Kuna siku utakuja kugundua zimefika 100 kwa sababu unanunua kidogo kidogo. The best time to start was yesterday. Si ndivyo eh? And the second best time is right now. So tutengeneze malengo kuanzia leo na tuyafanyie kazi. Asanteni.
Asante sana Brother Abdallah Ndele kwa presentation nzuri na konki kwenye kufikia kwenye ukwasi. Sasa kabla ya